Naitwa Bwana Kaya Ramadhani, mshabiki wa Yanga Afrika.
Bwana, mmeingia nusu fainali lakini naona kama hamna vibe, inakuwaje?
Hata hii pia inatosha bwana, hii pia inatosha, hii pia ni vibe kwa sababu uzima wetu sisi ilikuwa ni kuingia nusu finali.
Lakini tukio kubwa ili, mimi nitegemea Yanga kwa ukubwa wenu, yani we mwe mna furaha, lakini mbona mmepoa bwana?
Shehe, kupona na kumepoa huku, lakini kwa mazingira ya ndani shehe yangu mimi mpaka natoka ndani humo nimechoka, kuna vibe la maana. Hamna, yani kuna vibe la maana ndani. Yani leo ni siku ya furaha na Mungu ametufanyia kesho, Mungu afanya wepesi, kesho hamna kazi kwa ajili ya Yanga Afrika.
Kesho hamna kazi kwa ajili ya Yanga kumbe.
Hamna kazi kwa ajili ya Yanga Afrika, hamna kazi kwa ajili ya Yanga Afrika.
Mimi nilikuwa sijui hilo.
Ndio taarifa zenyewe hizo, kesho hakuna kazi kwa ajili ya Yanga Afrika. Hakuna kazi.
Kusherehekea ushindi wa Yanga.
Ndio maana yake brother. Ndio maana yake yani. Yani ni furaha juu ya furaha, ni furaha juu ya furaha.
Sawa sawa, nikushukuru sana.
Kwa hiyo kama wewe ni Simba, kama wewe ni nani, kubali Yanga Afrika ndio kinara. Na sisi kwa Mwenyezi Mungu tunaingia fainali moja kwa moja.
Bwana, unasemaje? Wale ndio kubwa mlioiweka.
E bwana, kwanza sisi tunamshukuru Mungu kwa hapa tulipofikia. Safari tangu tumeanza safari haikuwa rahisi, tumepambana, wachezaji wamecheza vizuri, na leo kama hivi tumepata matokeo haya, tunashukuru. Lakini kubwa tumeingia nusu fainali.
Mmeingia nusu fainali lakini mbona kinyonge hivi eh?
Bana bwana, sio kinyonge leo, yani kwa watu jinsi walivyo hapa, sio kinyonge. Sema Yanga, si unajua ushindi tushauzoea.
Mbona wewe unaonekana kama mnyonge fulani?
Hapana, hamna unyonge kaka, hamna unyonge. Yote hii katika kushukuru, katika yani una furaha mpaka inapitiliza, hasa unakuta ile vibe linazidi mpaka kidogo unaishiwa pozi.
Unaishiwa maneno.
Lakini si tunashukuru wachezaji wetu, tunamshukuru kocha wetu Nabi, tunashukuru wapinzani wetu wamekuja, tumecheza, tumeonyesha soka. Ndo kama hivyo matokeo ya mpira, japo kwa hatujapata ushindi mechi ya leo, lakini ushindi tuliopata Nigeria unatutosha kabisa.
Sawa sawa, jina lako tena.
Bwana, mimi naitwa Musa Salomon Tangulu.
Sawa sawa. Bigi, sogea hapa tuongee. Bigi bwana, kivumbi na jasho, nusu fainali mmeingia. Unazungumziaje kwanza historia hii mlioiweka?
Kwanza awali yote nipende sana kuwapongeza ndugu zangu wachezaji, uongozi mzima pamoja na mashabiki. Tumekuwa kitu kimoja na timu yetu kwa kusema kweli imefanya mambo makubwa sana. Na hii historia ambayo imeweza kuandikwa ndani ya nchi, ndani ya ardhi ya Tanzania, ni historia sio kwamba imekuja, ni historia ambayo kwanza kabisa tumewekeza. Hali tunayo, nguvu tunayo, na vile vile hili kombe tunahitaji ndani ya Tanzania. Kwa muda mrefu sana tumekuwa tunazungumzia, tunahitaji sio kuzungumza, tunahitaji kufanya kweli.
Bigi, mmeingia nusu fainali lakini mbona kama kinyonge hivi? Yani hamna vibe bwana.
Hapana, sio kinyonge ndugu yangu, sio kinyonge. Niko mimi sio kama wale wanayesema nimekufa kiume. Sasa nashindwa kuelewa kwamba kufa kiume na kufa kikike. Nahitaji kupata madaktari kutoka Tanzania na Morocco waniambie kufa kiume na kufa kike ni kifo cha aina gani hiki?
Kwani kufa kiume ndo kipi? Ndo kufa kupi?
Ndio nahitaji kupata taarifa kutoka kwa madaktari kutoka Morocco na Tanzania.
Labda kufa kiume, labda wamekufa nguvu za kiume, maybe ndio hivyo.
Ya. Ndio nahitaji kupata taarifa. Nahitaji kupata.